Huyu ndio Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, amekufa mwaka wa 52 Hijria na amezikwa pale Istanbul. Abu Ayyub Al-Ansari amefia Istanbul. Zamani walikuwa wanaandika wanachuoni kwamba wadufina fi biladi Rum, amezikwa katika miji ya wazungu. Ukisikia Rum, kuna Rum na Ruma au Roma. Rum ni wazungu na Roma ndio hiyo nchi. Sasa Abu Ayyub Al-Ansari amezikwa pale Istanbul. 2019 katika safari zetu za kwenda kujua maeneo ya historia, nilipita pale Istanbul, kakaa siku tatu, kaenda kupaona alipozikwa Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, na alipokuwa akikaa mara nyingi sana kusoma Qur'an. Kuna msafu mmoja mkubwa sana umewekwa pale katika kigoda, ndipo ambapo alipokuwa akikaa na kaburi lake lipo pale nje radhiyallahu anhu. Sasa huyu Abu Ayyub Al-Ansari, Mtume sallallahu alaihi wasallam, historia kidogo kwa ufupi, baada ya kuhama kutoka Maka kuja Madina, alifikia Quba. Alipofika Quba, akafika pale akapata nyumba ambapo ndani hivi sasa ni ndani ya msikiti wa Quba, pale ambapo anaposalishia imam na kwenye mihrabu yake na mimbari yake, unakuja safu ya nyuma yake, unakuja safu ya pili nyuma yake. Sasa pale pahala ndipo Rasulullah alipofika pale, kaingia Quba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa saa 2 saa 3 akaondoka pale, akawa anakwenda wapi? Anakwenda ambapo ndipo hapa alipokuja kuishi na ndipo alipozikwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kutoka Quba kwenda pale katika Masjid Rasulillah ni kama kutoka hapa na kwenda Sheikh, inaweza kafika Sheikh Juma, inaweza kafika pale masjid, inaweza kafika msikiti wa Mwembe Chai na tuseme msikiti wa Kagera pale. Msikiti wa Kagera. Kwa mtu ambaye anatembea vizuri kwa miguu, kutembea mwendo mzuri dakika 25. Sasa alipofika kuna sehemu inaitwa Wadi Bani Atika. Wenyeji wa pale, manake Madina siku ile ilikuwa ni furaha ambayo haina mfano. Mpaka Ijumaa Mtume ikamkuta pale, akasali Ijumaa pale. Sala ya kwanza ya Ijumaa Mtume ameisalia pale sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kutoka pale Mtume, baada ya salatu Juma, akaelekea mjini Madina. Alipofika Madina akawakuta kuna watu wenye pesa zao. Katika watu ambao walikuwa na pesa zao na ana nyumba ya ghorofa, Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Bwana mkubwa huyo alikuwa na mzigo, alikuwa na hela. Msije mkaona kwamba nyie nyumba za ghorofa wameanza nyie. Wameanza wakati huo. Waarabu walikuwa nazo. Walikuwa nazo wakati huo. Chukua mfano, nikieleza namna hii mtu anaweza akawa anasema jamaa anaeleza kwa sababu uko ni kwako. Sasa usipopenda ukoni kwako upende wapi? Usipopenda ukoni kwako au kwenu upende wapi? Na kama ni ukoni kwako na kuna kitu kizuri. Kama umewahi kwenda Pangani. Pangani kando kando mwa ziwa, samahani, kando kando mwa mto Pangani kuna majumba ya ghorofa ya Waarabu. Kando kando mwa mto Pangani karibu na kijibandari kuna msikiti umejengwa hivi sasa una miaka 1000. Kijimsikiti kidogo sana ambacho mara nyingi ni ninapokuwa niko Pangani angalau huwa nafanya kusudi tu nipate sala yoyote katika sala za sunna au sala ya faradhi. Sasa kuna majumba ya ghorofa pale yamejengwa na Waarabu miaka hiyo. Lakini ukitoka pale unakwenda pale kwenye feri. Baada ya feri kuna jumba la mkuu wa wilaya. Lile jumba unajua mwenye nyumba ile ni nani? Historia ya kweli hii. Mwenye nyumba ile ni Mu'man, anaitwa Muhammad ibn Salim Ash-Shakhsi. Nyumba ile imejenga mwaka 1815. Nyumba ile bado ipo. Na nyumba ya ghorofa ile mwaka 98 mwezi wa pili mpaka hapa juzi 2000 na mlango wake ule ulikuwa ni wa rangi ya kijivu.
Pale palikuwa pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimekwenda kupaangalia zaidi ya mara 15. Siku moja siku nyuma nilikuwa nyuma hapa kwenye yale majengo karibu na msikiti wa Istiqama. Kijana mmoja katika wale magaida anawaeleza kwa Kiingereza wazungu kwamba hapa ndipo Waarabu walipokuwa wanaweka watumwa wa Afrika, wanawaua, wanawaingiza kwenye mashimo, hapa wanaingia katika mto Pangani. Sema uongo. Panapozungumzwa utumwa wanasemwa Waarabu. Mimi sio Mwarabu wala sina damu hata harufu, mimi Muha. Sawa. Lakini mtu kama anasemewa jambo baya lisilokuwa lake, usikubali kwamba Waarabu wameleta utumwa. Haya, sawa. Swali linakuja, babu yake Tyson aliyompeleka Marekani ni nani? Ni Mwarabu. Hivi mnajua wanapokuwa na utuhumu Waarabu, unajua behind ya Mwarabu kuna nini? Sijui mnajitambua? Mnajitambua? Lakini hivi kilichompeleka Livingstone nyumbani Kigoma kule ni nini? Livingstone si muhuni yule? Amefuata njia walio, kwa sababu Waarabu wameingia hapa Kilwa. Samahani Sheikh Juma. Yaani joto la historia limeingia kichwani. Sawa. Waarabu wameingia hapa Kilwa awamu mbili. Awamu ya kwanza wamekuja wa Yaman wakati wa hijra kwenda Ethiopia. Awamu ya pili mwaka 86 Hijiria katika daula Umawiya, Umayya Empire, mwaka 86 wakati wa Abdul Malik ibn Marwan hapa Kilwa. Waislamu wanaingia Kilwa mwaka 86 kipindi cha sahaba. Sahaba wa mwisho kufa duniani mwaka 110. Na Waislamu Kilwa wanaingia Tanzania mwaka 86. Ukienda Malindi, kando kando mwa bahari ya Indian, kuna sehemu kuna mnara wanasema mnara wa Vasco da Gama. Wanasema Vasco da Gama pale ndipo alipoanza safari ya viungo vya vyakula kwenda India. Tuseme ukweli, tangu lini mzungu akajua kula vyakula vizuri? Mzungu anajua kupika? Mzungu si mpishi. Wapishi wa Arabu, Wahindi, wa Somali, hao ndio wapishi. Wanakupikia chakula mpaka unaona raha. Mzungu kwa sisi watu wa Kigoma sisi tunasema anazabika tu. Anaingiza kwenye maji ya moto, katoa, anakula. Sio chakula. Sasa kaangalia yale majengo ya Pangani. Miaka hiyo majumba ya ghorofa. Sasa huyu Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, Abu Ayyub al-Ansari, Mtume alipoingia Madina siku ile alifikia nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari, akampa Mtume apartment ya kuishi radhiyallahu anhu. Kidume cha kwanza kumpa apartment Mtume ya kuishi Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, pamoja na Abu Bakar Siddiq ndio alikuwa ameingia. Na waulizeni swali, mimi na nyinyi tunajua walimu wetu wa Qur'an na maimamu wenu waadhini wenu wanaishi wapi? Mnajua thamani ya hawa watu? Mtume ameishi pale. Leo na kesho chukua ramani ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Ukiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingia mlango namba 1, Babu Salam. Unamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asalamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka, kiasi unachotaka. Unakwenda pale kwa Abu Bakar Siddiq, salamu alayka ya khalifat Rasulillah. Unakwenda kwa Umar, salamu alayka ya khalifat Rasulillah. Kisha unatoka katika mlango mdogo kama huu, unaitwa Babu Baqi' al-Gharqad, umeandikwa pale juu. Ukitoka kwenye ule mlango kuliani kwako ndipo ilipokuwepo nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Mimi nimejuaje? Na mimi nimetoka Kigoma huko. Nimejuaje? Mwaka 91 mwezi wa 9 naingia Madina. Walimu wetu walichukua mwezi mzima kututembeza maeneo ya historia pamoja na kufanya umra. Kaonyeshwa hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, mpaka alipozikwa baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo si rahisi, inawezekana hata mtu wa Madina asikwambie, lakini mimi nitakwambia hapa tumeonyeshwa na walimu. Sasa huyu Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, msikilize anasemaje? Anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, kana yudminu arba'a rakaati, Mtume alikuwa akiendelea kuswali rakaa 4. Sikiliza vizuri maneno ya bwana mkubwa huyu. Na Mtume aliishi nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari kabla hajapata uwezo wa kujenga nyumba yake. Riwaya ya kwanza anasema miezi 6, riwaya ya pili anasema ni miezi 7, mpaka Mtume akaja akapata uwezo wa kujenga nyumba yake. Kana yutminu 4 rakaat, alikuwa Mtume anaendelea kusali rakaa 4 kila siku. Inda zawali shams, jua linapopinduka. Sikilizeni vizuri sana kwa wale ambao tunakuwa tuna shida, sawa. Inda zawali shams, jua linapopinduka. Dar es Salaam hivi sasa jua linapinduka saa ngapi? Na 6:30. Kwa hiyo kwenye saa 6 na dakika 5 itakuwa bado halijapinduka, au na dakika 10 kwa majira ya sasa, kwa sababu hivi sasa muda una nini kidogo. Jua linapopinduka, faqultu, anasema nikamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, yupo ndani ya nyumba yake, innaka tudminu hadhihi al-arba'a rakaati, mbona na kuona unaendelea kusali hizi rakaa 4 inda zawali shams, kila jua linapopinduka, swala gani hii? Faqal, Mtume akamwambia Abu Ayyub, inna abwaba samai, hakika milango ya mbingu, tuftahu inda zawali shams, huwa inafunguliwa jua linapopinduka. Hapa tunapata fundisho kwamba unapokuwa karibu ya shekhe uwe na tabia ya kuuliza mambo ya faida, siwe na tabia ya umbea. Sawa? Ukiwa karibu na shekhe usiwe mbea. Ukiwa mbea na shekhe mwenyewe utamwambukiza umbea. Maana mbea jumlisha mbea unapata mbea square. Mtume akamwambia inna abwaba sama, hakika milango ya mbingu, tuftahu, inafunguliwa, inda zawali shamsi, jua linapopinduka. Mtume akamwambia fala tartaj, akamwambia fala tartaju, milango hii haifungwi hatta yusalla dhuhuru, mpaka iswaliwe adhuhuri ndio inafungwa. Fa uhibbu an yas'ada li fi tilka saa, kwa hiyo na mimi napenda mambo yangu yani yapande katika kile kipindi, khairun, mambo mema, kwamba ile kipindi milango iko wazi ya mbingu na mimi napenda mambo yangu yaende. Maana yake ni kwamba inapokuwa milango imefunguliwa, jua linapopinduka, matendo mema yanakwenda. Jamani, ina maana kwamba hata kama kuna kheri yako unataka kuifanya, we angalia tu time, jua lishapinduka hapo. Kwa hiyo una kheri yoyote to fanya, alafu unaambia ya Rab, huu ni muda milango ya mbingu imefunguliwa, naomba. Usione tabu usikie kwamba mtu atakuona watu wengine bana. Hapana, achana naye. Kullu nafsin bima kasabat, kullu nafsin, kullu ni harfu al-istighraq na nafsun ni nakira, wan nakira tufidu al-umum, yani kila mtu ataulizwa yake, kila mtu matendo yake yamewekwa akiba pale. Haya, yule bana Abu Ayyub al-Ansari akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swala yenyewe inavyoswaliwa, akamwambia afi kullihinna qiraa, je, rakaa zote nitasoma alhamdu? Qala, Mtume akamwambia naam. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam ndiyo. Qultu, anasema nikamuuliza tena Mtume, hal fihinna taslimun fasilun, je, katika hizi rakaa nne kuna salamu ya kutenganisha rakaa mbili halafu nitoe salamu? Qala, Mtume akasema la, hapana. Rawahu at-Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir hadithi 3854, والسيوطي في جامع الأحاديث حديث 141421، والترمذي في الشمائل المحمدية حديث 285، والطبري في تهذيب الآثار حديث 340، والحاكم أبو عبد الله في المستدرك حديث 461، وصححه شيخ الألباني رحمه الله في مختصر الشمائل المحمدية للترمذي، ikiwa ni hadithi 249. Hapa tunapata fundisho kwamba salatu zawal. Kwanza swala hii inaitwa nini? Zawal, sio zawadi. Mmenielewa? Inaitwa swala gani? Zawal, sio zawali. Ile l lam ya mwisho zawal. Zawal. Unajua kuna majina mengine ukiyaita Unaweza ukaeta ukatoa utamu. Kwa mfano mtu anaitwa Qasim, unasema Kasimu, la, ushatoa hata utamu. Lakini unasema Qasim Muhammad, unasema Muhammadi, oh, ile ladha yenyewe ishaondoka. Kwa hiyo ni zawal, inaitwaje? Kwa hiyo usalli sunnata zawal arba'a rak'atin lillahi ta'ala. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya tatu alhamdu. Raka ya nne utakwenda kukaa tahiyatu, utatoa salamu. Hapa tumeelewana? Kwa ina maana ni swala ambayo ina fadhila kubwa sana, ambapo ndio kipindi ambacho milango ya mbingu inafunguliwa. Ndugu zangu, huyu amepata faida kwa sababu kweli amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba ya kuishi, lakini amesoma kwake. Sahaba huyu mpaka Mtume anafariki radhiyallahu anhu, sahaba huyu alikuwa na hadithi 55 ama 52 ndizo alizokuwa nazo kichwani. Hadithi ya tano ambayo inaungana na hadithi hii, Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anasema hivi: lamma nazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayya, Mtume alipofikia kwangu, Mtume alipofikia kwangu, nazala alayya hadha nazilu Magomeni, huyu ni mkazi. Fen nazalta, Mwarabu anaweza kumwambia fen nazalta, umefikia wapi? Anasema umeshukia wapi? Sawa, ni Kiswahili. Ha, umeshukia wapi? Lakini umefikia wapi? Sasa anasema lamma nazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayya, Mtume alipofikia kwangu nyumbani kwake. Aha, anasema raaituhu, nimemuona zaidi ya mara nyingi, yudimu arbaa, anaendelea kusali rakaa nne kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri. Waqala, akasema idha zalati shamsu, jua linapopinduka, futihat abwabu samaa, inafunguliwa milango ya mbingu. Milango hii ni mingapi? Allahu a'lam, naqifu haithu waqafati dalil. Kwa muda ambao sijui milango ni mingapi, nasema Allahu a'lam. Ikipatikana dalili sawa. Mtume anasema idha zalati shams, jua linapopinduka, futihat abwabu samaa, inafunguliwa milango ya mbingu. Fala yughlaqu minha, haufungwi mlango wowote katika milango ya mbingu, babun, mlango wote, hatta yusalla dhuhuru, mpaka iswaliwe dhuhuru. Akamwambia Abu Ayyub, fa ana, mimi mtume wa Mungu, uhibbu an yurfa li fi tilka saa, ninapenda nipelekewe katika saa ile, katika ile saa ile imefunguliwa milango ya mbingu, khairun, mambo ya khair. Rawahu Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir, hadithi ya 1435, wa fi Mu'jamihi al-Awsat litabarani aidan hadithi 2694. Hapa tunapata fundisho ndugu zangu kwamba tunachotakiwa sisi tujitahidi wakati wa zawali, wakati wa zawali kule katika salatu duha, katika salatu duha tanisaidia baadaye Sheikh Juma utatoa faida. Kuna hadithi kwamba Mtume alipokuwa baada ya salatu duha alikuwa na uradi anauleta, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim. Kwa hiyo uradi huu unatakiwa uulete baada ya kusali sala ya duha, na ukitaka unaweza ukauleta kwenye sijida. Kwa nini kwenye sijida? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa amma fi sujud, ama Waislamu mnapokuwa wakati mpo sijida, mnapokuwa mpo katika sijida, ni swala ya faradhi au ya sunna, fa akthiru fihi dua, ombeni sana kwenye sijida. Faqaminun an yustajab, hapo ni pahala muhimu sana kujibiwa dua kwenye sijida. Kwa hiyo muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muombe sana Mwenyezi Mungu unayoyataka. Sasa hii sala zawali ni sala ambayo ndugu zangu nadra watu wengi sisi kuisali katika sala za sunna ambazo zimepotea, wachache sana. Lakini katika watu ambao Mungu anawapenda ni wanawake. Wanawake Allah anawapenda. Kwanza wakipitwa na swala kutokana na dharura zao hawaswali tena na hawana dhambi. Raha si raha? Ha? Wewe na mimi unaumwa huumwi ufanya nini? Swali tu, mwendo kasi, mtindo mmoja. Lakini akina mama swala inampita kwa sababu ya dharura za kisheria. Akimaliza pale anapomalizia ametoharika, anaanza. Kwa dharura zile za kike, mwezi wa Ramadhani anakula. Wewe na mimi kabali mpaka hapa, tena ya chuma. Sasa akina mama kwa kukaa sana nyumbani, kwa kukaa kwao nyumbani, hizi swala sio swala za kuwapita. Naomba akina mama wabadilike, wanaonisikia huko, naomba akina mama wabadilike. Na kule Mikumi wanatusikia, msikiti wa Mikumi pale wanapata darasa kutoka mwenye mkuu. Naomba wanawake badilikeni kiasi tu. Tena tuanze kesho inshallah, tuanze kesho. Lakini rakaa mbili za udhu tuzianze lini? Tuzianze lini? Leo. Hata pale kwa mfano umetoka pale kama muda wa ikama bado, sawa. Na ukiona kama watu watakuangalia sana, nenda zako juu. Maana ukiswali hapo sema jamaa kaanza, wataanza kuangalia. Ah, kaanza. Mwingine anambia Shemoite, jamaa yako kaanza hiyo. Sasa ukiona kama itakuwa tabu, nenda kabane nje hapo. Maana msikitini bana, subhanallah, unaweza kuwa umekaa mnaleta nyiradi, mnaleta nyiradi, unaweza ukaanza maana anakuona una wiki nzima hivi sasa unafuruza subhanallah subhanallah, vipi? Salama, lakini si ninamtaja Allah. Namtaja Allah. Hadithi ya mwisho katika muhadhara wangu huu nilikuwa nimeandaa hadithi sita. Anasimulia huyu huyu Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah, subhanallah, Mtume amesema hivi, laisa shay'an ta'dilu salata al-layl illa arba'a rak'ati qabla adh-dhuhr, hakuna sala ya sunna inayofanana thawabu zake na swala ya usiku isipokuwa ni rakaa nne kabla ya dhuhur. Yani kwa mfano usiku hukufanikiwa kupata qiyamul layl, lakini kabla dhuhuri ukapiga rakaa hizi. Watu wa Kigoma wanasema ukapiga rakaa he. Kuna mtu wa Kigoma hapa? Nimenunua shilingi 200 na he. Sasa katika kwa watu wa Kigoma he ni jumla mufida hiyo. Sawa? Yani nimenunua shilingi na he. Sasa Mtume anasema laisa shay'an, hakuna kitu ibada au hakuna sala ya sunna ta'dilu salata al-layl, thawabu zake ni sawasawa na sala ya usiku, illa arba'a rak'atin, isipokuwa ni rakaa nne kabla dhuhuri utakazoziswali kabla dhuhur. Rawahu al-Hakim fi tarikhihi wa Tabarani fi tahdhib al-athar. Hapa tunapata fundisho ndugu zangu kwamba kama mtu amepitwa na sala ya usiku, basi akizipiga hizi rakaa nne, hizi rakaa mbili, rakaa nne za kabla dhuhur, tayari anakuwa ameziba pengo la ile swala ya usiku. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sasa sana sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini watu wa aqida wanasema hivi, al-imanu yazidu wa yanqus. Ndivyo wanavyosema watu wa aqida, wanachuoni, al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bit-ta'a wa yanqus bil-ma'siyah. Imani ya Muislamu kuna kipindi inazidi, inaongezeka, inakuwa kubwa, Yani imani inakuwa kubwa sana. Kwa nini imani? Kuna wakati imani yako inapanda, ina maana kuna taa unafanya, unakuwa uko karibu na Mungu sana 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 sana. Kwa unaweza ukakuta, niwapeni angalizo, tambihi. Waarabu wanasema tambihi, niwapeni angalizo. Inawezekana ukafululiza hizi swala za sunna nilizozitaja hapo, ukaenda mwezi wa Ramadhani mpaka Shawwal mfungo mosi, unaweza kwenda mpaka mfungo sita, alafu zikakupotea ukaziacha. Ukiona zimepotea ujue kuna maasi umefanya, lakini wewe huyajui. Na ndio maana Hammad ibn Salama rahimahullah, mmoja katika tabi, anasema laysat al-la'na laha alama fi alwajh au sawadi alwajh, laana haina alama kwamba mtu usoni kwake, hapana. Wa innama al-la'na an yaqa fi dhambi qabla an yanqaliya fi dhambi, an yanqali'a fi dhambi, ni mtu kufanya dhambi, yani ana dhambi anayoifanya kabla hajaiacha anafanya nyingine. Hii ni laana. Chukua mfano, yani mtu hajasali ishai, kabla hajamaliza anaacha alfajiri, anaacha adhuhuri, anaacha ishai, anaacha, yani anaendelea kufanya kuacha sala. Hii ni ishara kwamba huyu mtu ana laana. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni sala za sunna ambazo zimesahaulika sana, na mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi ambacho hiki tumefikisha. Lakini kuna sala za sunna ambazo nyingine nadra sana kuzisikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, rawahu Tirmidhi, anasema hivi: rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asri. Mwenyezi Mtume ameamua kuomba dua, rahimallahu mra'an, Mwenyezi Mungu amteremshie rehma zake mja ambaye salla arba'an qabla al-asri, amesali baadia rakaa nne. Samani, sio baadia, amesali qablia rakaa nne, yani kabla al-asri. Ukijaliwa kusali al-asri, yani kablia za alasiri, umeingia msikitini labda kuna dakika 5 au dakika 10, ukasali usali rak'ataini sunnat al-asr lillahi ta'ala, ukamaliza, ukasimama tena, basi tayari upo katika dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni sala ambayo tunaipita sana, sio wewe, hata mimi mwenyewe. Allah ni shahidi, anatujua. Hizi rakaa nne za kablia kabla al-asr zinatupita sana sana, na hasa sisi talabatul ilmi ndio kabisa domo mwingi sana, lakini kwenye sala hizi za sunna hamna kitu, hamna kitu. Hiyo ya kwanza. Katika Sunan Abi Daud, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha qala sallallahu alayhi wasallam man salla arba'an qabla al-'asri haramahu Allahu 'ala an-nar, rawahu Abu Daud. Sikilizani hiyo hadithi vizuri, sunna hiyo ya kablia. Man salla arba'an, Muislamu atakayesali rakaa nne kabla al-asri, kabla ya alasiri, haramahu Allahu ala an-nar, Mungu amemuharamishia kumuingiza motoni. Famadha ba'da dhalik, mnasemaje? Tunataka ofa gani tena? Raka nne tu za sunna hizi. Bana, hizi nyingine ni sunna bana. Sunna nyingine hazijathibiti. Haya, haijathibiti kwako wewe chumbani kwako, acha mwenzako asali. Tumeelewana ndugu zangu? Kwanza, anayeswali kablia raka nne ameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anayesali rakaa nne za kablia za alasiri Mungu anamuharamishia kuingia peponi. Samahani, astaghfirullah, kuingia motoni. Sawa, anamuharamishia kuingia motoni. Kwa sababu gani? Rakaa nne za sunna. Tujitahidi ndugu zangu, watu wema walifaulu katika haya. Si wema wa barabarani, si wema tu kwenye vyombo vya habari, si wema tu kusema sema sana kuonyesha kiki, hapana. Na ukiwa mwema, kama una kheri unafanya, Una ibada unafanya, ama wewe usijionyeshe watu wakujue. Ardhi na kujua, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Sawa, ngozi yako inajua. Watashhadu alaihim juluduhum, siku ya Kiyama ngozi hizi zitasema, ngozi itasema. Hii ngozi ni memory card, itasema sebufa. Si mnajua sebufa au sabufa? Mnajua sabufa lile? Basi hii ngozi ni sabufa.